I want to preach today about sin.
Nahitaji kuhubiri leo, mahubiri yangu yatahusu dhambi.
And to make it a little bit more interesting,
Kufanya mahubiri yangu yavutie zaidi,
some of my students have practiced a drama
wanafunzi wangu kadhaa wameandaa igizo
that I'm going to talk from afterwards.
ambalo baada ya wao kuigiza basi nitaenda kuelezea.
So I hope you will give them a hand as we welcome them to show the drama first.
Natumaini tutaenda kushirikiana pamoja kipindi tunawaalika hapa.
Immorality. Immorality. I can't say it right, sorry.
Ndiyo, dhambi muda mwingine inaweza ikahusiana sana sana na kujihusisha na vitendo vya ngono.
So when we are unfaithful,
Lakini nikifikiria kwamba tungetakiwa tuwe wa kweli leo,
then we are all sinners.
wote sisi ni wadhambi.
Even though it's not nice to admit it.
Hata kama sio nzuri kukubaliana na hilo,
But sometimes I fall short.
lakini muda mwingine ninashindwa
And I fall in one of these sins.
na naanguka kwenye dhambi kati ya hizi moja nilizozitaja.
It's like the drama.
Ni kama igizo mlioliona.
You can see Magnus is going around and he sees the chair. It looks tempting.
Mnaweza mkaona Magnus aliona kiti akaanza kutazama, kinavutia sana,
But he thinks, nah, no, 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 I should not do it.
lakini baadaye akasema hapana, sitakiwi kufanya hivi.
And he continues his day.
Na baadaye akaendelea na.
But then he's like, oh, it looks so good.
Lakini baadaye akasema mbona kinavutia sana,
Maybe I can just sit for a little bit.
labda ninaweza kukaa kidogo,
Oh, maybe, maybe, maybe.
labda.
And he sits.
Akakaa.
And what happens?
Na nini kilitokea?
He gets stuck.
Alishindwa kutoka hapo, akang'ang'ania hapo.
And that's often how it is with sin.
Na hicho ndicho kinachotokea tunapotenda dhambi.
We start in the small things.
Tunaanza kwenye vitu vidogo vidogo,
Maybe I can cheat just a little bit with the money.
labda nikafanya udanganyifu kidogo kwenye fedha,
But when you first start opening up for sin,
lakini pale ambapo ukafungua milango ya dhambi,
the devil, he wants to tempt you to do more sin.
shetani atahitaji ufanye dhambi nyingi zaidi,
And then we get stuck.
na hapo ndipo tunaganda au tunang'ang'ania kwenye dhambi.
And we sit there on the chair. It feels nice in the beginning.
Na hapo tunakaa kwenye kiti, lakini mwanzoni tutajisikia vizuri sana.
Yeah. I want to read a scripture from Romans.
Naenda kusoma maandiko kutoka Warumi.
It's Romans 3:23 to 24.
Naenda kusoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24.
Yes. There is no difference between Jew and Gentile, for all have sinned and fall short of the glory of God, and all are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus.
Naenda kusoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
So we are all sinners, Paul, he writes here.
Kwa hiyo sisi wote ni wadhambi kama Paulo alivyoandika hapa.
And I think it's good for us to admit today, I'm a sinner.
Na nadhani ni jambo zuri wote tukubali leo kwamba sisi ni wadhambi.
But the good news,
Lakini habari njema,
we don't have to get stuck on the chair with the sin,
hatuhitaji kung'ang'ania kwenye dhambi kama ambavyo Yesu ameng'ang'ania kwenye kiti,
because it's making us unable to move.
kwa sababu inafanya tushindwe kutoka hapo.
We just get stuck to the sin and we don't.
Sababu tutaendelea kuganda kwenye dhambi na kushindwa kufurahia maisha.
Maybe we feel bad,
Labda tunajisikia vibaya,
or maybe we hurt people around us.
labda tunasikia pia watu wengine wakituongelea.
It's not a nice place to stay in the sin.
Sio sehemu nzuri ya kukaa dhambini.
But the good news is that God, he can get rid of the sin.
Lakini habari nzuri au habari njema ni kwamba Mungu anaweza kukutoa kwenye dhambi.
Jesus, he came to set us free.
Yesu Kristo amekuja kutuweka huru.
Yes. I want to read also another scripture from 2 Corinthians.
Pia naenda kusoma maandiko kutoka waraka wa Korinto wa pili.
It's talking about Jesus that came to earth.
Inaongelea Yesu Kristo alipokuja duniani.
It's up here. Okay. God made him, Jesus, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
So Jesus, did you already read it? Sorry.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
So Jesus, who was totally without any sin,
Yesu Kristo ambaye hakuwa na dhambi,
the only human who have ever lived without any sins,
binadamu pekee aliyeishi bila kuwa na dhambi ni Yesu Kristo,
is Jesus. But he was God's son.
lakini alikuwa ni mwana wa Mungu.
So he was both human and God.
Hivyo alikuwa binadamu lakini pia alikuwa ni Mungu.
And he came to earth to take on our sins on himself,
Alikuja duniani kuchukua dhambi zetu
so that we can stand in front of God and be righteous.
ili tunaposimama mbele za Mungu tuonekane wenye haki.
And that's an invitation for every one of us,
Na huo ni mwaliko kwa kila mmoja leo.
that he, through dying on the cross,
Kwa hiyo kupitia yeye kufa msalabani
he will make you righteous in front of God.
anakufanya wewe kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
And that's really good news. Amen.
Na hiyo ndio habari njema leo. Amina.
Yes, it's not possible in our own strength to get rid of the sin and stand righteous in front of God. We can't.
Ni ngumu sana kwetu sisi wenyewe kusimama na kuwa wenye haki mbele za Mungu. Ni ngumu.
We were separated from God if Jesus didn't come.
Tungetenganishwa na Mungu kama Yesu Kristo asingekuja.
There will be this distance between us.
Kungekuwa kuna umbali huu kati yetu.
But through the cross, Jesus, he made a path.
Lakini kupitia msalaba Yesu Kristo alifanya njia.
And that's for you and for me today.
Na hiyo ndiyo kwa ajili yangu mimi na leo na wewe leo.
It can be difficult to get rid of the sin in one's life.
Ni ngumu muda mwingine kutoka kwenye dhambi katika maisha tunayoishi.
Magnus, he tried really hard to do a lot.
Magnus alijaribu sana kwenye hichi kitu kufanya kila namna.
He even called a friend, hey, come help me.
Hata alijaribu kumuita rafiki, njoo nisaidie.
And they tried their best, doing everything.
Na wakajaribu kadri wanavyoweza kufanya kila namna.
They were fighting.
Walipambana.
And sometimes it's like that, that we fight to get rid of our sin.
Na hivyo ndivyo muda mwingine tunavyopambana ili kutoka kwenye dhambi.
And it's not always enough.
Na mara nyingi hiyo haitoshi.
We need God's help.
Tunahitaji msaada wa Mungu.
So in the end, there comes the second friend.
Na mwishoni rafiki mwingine akaja.
And she says, hey, what is going on?
Na akauliza, nini kinaendelea hapa?
Take it easy. Hakuna Matata.
Yes, hakuna matata.
Relax. Yes, you just need to pray to God.
Mnachotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu.
It's easy.
Ni rahisi.
But you need to bring God in the picture.
Lakini unatakiwa mshushe Mungu hapa.
And that's the thing we also need in our lives when we sin.
Na hicho ndicho tunachokihitaji katika maisha yetu tunapotenda dhambi.
We need God.
Tunamhitaji Mungu.
And I want to encourage you today, if you live with some sin,
Na nataka kukutia moyo kama unaishi kwenye dhambi.
maybe it's hidden.
Inawezekana imejificha.
Maybe it's obvious for everyone.
Au inawezekana kila mtu anaifahamu.
But in the Bible, it talks again and again about how you receive grace.
Lakini kwenye Biblia inaongea tena na tena namna gani unapokea neema.
In 1 John 1:9, it says like this, I'll read it and you can read it after. If we confess our sins, He, Jesus, God, is faithful and He is just to forgive us our sins and to cleanse us from all our unrighteousness.
Taenda kusoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Amen.
Amen.
Another place in New Testament, in Colossians
Lakini pia kwenye Agano Jipya
3:5, you also have it, I think.
kwenye Agano Jipya Wakolosai.
It says like this, put to death, therefore, what is earthly to you, sexual immorality, impurity, passion, evil desires, and covetousness, which is in idolatry.
Tena kusoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
God, He wants to set us free from the earthly things.
Mungu anataka kutuweka huru kwa dhambi zote.
He doesn't say He will remove your desires.
Mungu hasemi kwamba ataondoa matamanio yako.
We will be tempted again and again to sit on the sin.
Tutaendelea kushawishiwa tena na tena kufanya dhambi.
But He wants to give you earthly, no, not earthly, godly power
Lakini anataka kukupa nguvu ya kimungu
to stand firm
kusimama kwa ujasiri
so that you can get rid of sin in your life.
ili uweze kuondoa dhambi.
Maisha yako.
And he talks very clearly about how do we get this sin away.
Na bado anaongea kwa uwazi kabisa namna gani tunaweza kuondoa hizi dhambi.
The first thing is to admit it.
Kitu cha kwanza ni kukubali kwamba ni mdhambi.
Admit towards God, I know I'm a sinner.
Ni kukubali mbele za Mungu kwamba mimi najua kwamba ni mdhambi.
I know I don't deserve your love.
Najua kwamba sistahili upendo wako.
I know I don't deserve your grace.
Naamini kwamba sistahili neema yako.
Because when we stand there, we understand even better the cross.
Kwa sababu tunaposimama hapo tunaelewa zaidi kuhusiana na msalaba.
We see that we don't deserve it.
Tunaona kabisa hatustahili.
But even though we don't deserve it,
Lakini hata kama hatustahili,
he decided to send his only son,
bado aliamua kumtuma mwanae wa pekee.
his most beloved son,
Mwanae wa pekee mpendwa.
the thing that was most precious to God, most precious to him.
Yes, ni mwanae ambao alikuwa wa thamani sana kwake.
He sent his son to us.
Alimtuma mwanae kwetu.
So the first thing is to admit it.
Kitu cha kwanza ni kukiri.
Don't stay too proud
Usijivune
and imagine that you don't have any sins.
kwamba huna dhambi yoyote.
We are only human beings.
Sisi wote ni binadamu.
So we are not like godly creatures.
Sisi sio kama Mungu.
We are not angels.
Sisi sio malaika.
We are under that.
Sisi ni chini ya hapo.
We are human beings and we will be tempted,
Sisi ni binadamu na tutashawishiwa.
even though we have Christ with us in our life.
Hata kama bado tuna Yesu Kristo kwenye maisha.
So admitting, I need you, Jesus.
Kubali kwamba nakuhitaji Yesu.
So admit, and then secondly, confess it.
Cha kwanza kubali, cha pili tubu.
Come towards God, say, sorry, I know I'm a sinner.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe, mimi ni mdhambi.
Sometimes I think bad thoughts.
Muda mwingine nafikiria vibaya.
Once in a while, my mouth says bad words,
Mara moja moja huwa natukana, unatumia maneno mabaya
and so on.
na mengine.
So confessing, saying, sorry, Jesus.
Tubu, sema naomba msamaha.
Sorry, dear Father God.
Nisamehe Mungu Baba.
I know I don't deserve you,
Najua sikustahili,
but I pray for your forgiveness.
lakini naomba msamaha wako.
I beg, sitting on the knees, I beg you.
Yes, naomba, unapiga na magoti.
And then I know God.
Baada ya hapo najua Mungu ni mwaminifu,
He is faithful. He will not leave you on the ground.
hata kuacha hapo chini.
He will come with his open arms.
Atakuja na mikono yake yote ikiwa ameifungua.
He will embrace you and say, I love you, and my grace is for you.
Atakukumbatia na kusema nakupenda, na neema yangu ni kwa ajili yako.
You are forgiven through my son Jesus.
Umesamehewa kupitia mwanangu Yesu Kristo.
But my dear daughter,
Lakini binti yangu mpendwa,
I imagine him doing like this on my cheek,
unaweza ukafikiria labda akiwa anakugusa kwa na sauti yake nzuri
with a soft love, saying, my dear daughter,
na kusema binti yangu mpendwa, umesamehewa, nakupenda,
you are forgiven. I love you, but go out and sin no more.
lakini nenda na usifanye dhambi tena.
So he looks on me with love,
Ndio atakuangalia kwa upendo,
with tenderness,
kwa upendo na huruma.
being mild, to be mild. When you are rough, then the opposite of tender is maybe fine.
Yes. Yeah. Yes, ndio, kwa utaratibu na kwa upole.
Yeah. Yes. And then he says, he encouraged me to go out and live my life.
Na atanitia moyo kwamba niende nikaishi maisha yangu.
Take the Holy Spirit with you.
Chukua Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will encourage you.
Roho Mtakatifu atakutia moyo.
He will be your guide and your helper.
Atakuwa msaidizi wako na atakuwa kiongozi wako.
So if you learn to listen to his voice,
Na ukijifunza kusikia sauti yake,
to recognize when he speaks to you,
utakapojua kutambua kipindi anaongea na wewe,
the Holy Spirit will tell us when we meet sin.
Roho Mtakatifu atakwambia pale unapotenda dhambi.
Say, no, it's not a good idea.
Atakwambia hapana, hili sio wazo zuri.
Don't do it.
Usifanye.
Step away.
Nenda mbali.
And if we are close to God and to the Holy Spirit,
Tukiwa karibu na Mungu na Roho Mtakatifu,
we can live a pure life.
tunaweza tukaishi maisha matakatifu.
This better we know the Holy Spirit and God and Jesus,
Ni vizuri kumjua Yesu Kristo, Mungu pamoja na Roho Mtakatifu.
this easier life will be.
Maisha yatakuwa Rahisi sana.
Because we will have the help from Holy Spirit.
Kwa sababu tutakuwa na usaidizi kutoka kwa Roho Mtakatifu.
We have the grace of Jesus
Kwa sababu pia tuna neema kutoka kwa Yesu.
and the love from the Father, Baba.
Lakini pia upendo kutoka Yesu kwa Baba.
Yes. Yes. So step away from the sin, he says.
Kaa mbali na dhambi, anasema.
And that sometimes means I also need to make decisions.
Na hilo pia muda mwingine linamaanisha kwamba anahitaji kufanya maamuzi.
Maybe there is some people which are not good for me.
Inawezekana kuna watu ambao sio wazuri kwangu.
Some friends who have bad behavior.
Yes, labda nina marafiki ambao hawana tabia nzuri.
Maybe some relationships we need to get rid of.
Labda kuna mahusiano ambayo tunatakiwa tuachane nayo.
Maybe there is something tempting us on our phones.
Labda kuna vishawishi kwenye simu zetu.
Then we need to turn it off.
Kwa hivyo tunatakiwa kuviacha.
If money is a temptation,
Kama fedha ni kishawishi,
then ask a friend to help you.
omba rafiki akusaidie.
Maybe if money is a problem, then you should not take care of the money in the house.
Labda kama dhambi ni kishawishi kwako, unaweza uache usishughulike na mambo ya kifedha.
We are sent to help each other.
Tumetumwa kusaidiana sisi kwa sisi.
So the number fourth thing I want to say
Kitu kingine cha nne,
is that when we have confessed, when we have asked forgiveness, and when we try to step away from the sin,
pale ambapo tunakubali na baada hapo kuomba toba na baada hapo kukaa mbali na dhambi.
then a fourth and really good advice
Kitu kingine namba 4 na ambayo pia ni ushauri mzuri,
is to not walk alone.
usitembee peke yako kwenye njia ya kuacha dhambi.
God, He created so many humans around you.
Mungu ameumba binadamu wengi wanaokuzunguka
And He created them to help one another.
na ametuumba kusaidiana sisi kwa sisi.
So we don't have to walk through life alone.
Hatuhitaji kuishi katika maisha yetu wenyewe,
But we have our sisters and brothers in Jesus.
kwa sababu tuna wasaidizi kaka na dada katika Kristo.
In here, you are sisters and brothers.
Ndani hapa nyie ni kaka na dada katika Kristo.
You should help one another.
Mnatakiwa msaidiane wenyewe kwa wenyewe.
Not judging one another, but loving one another, helping one another.
Msihukumiane, lakini mpendane, msaidiane.
So it's okay to admit to a friend,
Ni sawa kukubali kwa rafiki yako kwamba umetenda dhambi.
I'm a sinner, I struggle with this.
Mimi ni mdhambi, kuna kitu kinanishinda napambana nacho.
Can you please help pray for me?
Tafadhali unaweza kunisaidia, niombee.
Can you help encourage me?
Tafadhali unaweza kunitia moyo.
And then we need to be good sisters and brothers.
Hivyo tunahitajika kuwa kaka na dada wazuri.
And we help each other up.
Tusaidiane sisi kwa sisi kusimama.
We help each other away from the sin.
Tusaidiane sisi kwa sisi kutoka kwenye dhambi.
We do like the last person, the second friend,
Hapa tunaenda kumuona rafiki wa pili
who came and said, let's do it together, pray.
ambaye alikuja na kusema tuombe kwa pamoja.
Maybe he didn't know how to pray,
Labda alikuwa hajui namna ya kuomba, lakini rafiki alimsaidia
but the friend helped him. And he was away from the sin.
na ghafla alitoka kwenye dhambi.
I don't know if it's always that miraculous that it happens like this.
Sidhani kama ni rahisi kiasi hicho kwamba kidogo tu ushatoka kwenye dhambi.
And if it don't, then help each other again.
Ikiwa bado hujafanikiwa kutoka kwenye dhambi, saidianeni tena.
So be good sisters and brothers in Christ.
Hivyo kuweni kaka na dada wema katika Yesu Kristo.
God, He wants us to experience freedom.
Mungu anataka sisi tuwe huru.
It's not nice to get stuck on the sin chair.
Sio kitu kizuri kung'ang'ania kwenye kiti cha dhambi.
You can't move anywhere.
Hauwezi kutoka kokote.
It looks stupid if you go to the market with the sin chair.
Ujue itakuwa ni kitu cha kijinga unapopita sokoni ukiwa kitu cha dhambi.
So he wants you to experience the freedom to jump.
Yes, Mungu anataka uwe huru hata uweze kuruka.
You saw in the end of the drama, they were so happy,
Mwishoni mwa igizo mnaona kabisa walikuwa wenye furaha.
celebrating with one another.
Walikuwa wanashangilia.
Yes, you are a sinner who turned away from sin.
Ndio, wewe ni mwenye dhambi amefanikiwa kutoka kwenye dhambi.
And that's how we should be with one another.
Na hivyo ndivyo tunatakiwa tuwe miongoni mwetu.
We celebrate our victory.
Tufurahie ushindi wetu
Yes, and we help each other when it's a burden.
na tusaidiane kwenye mizigo ya dhambi.
God, He has freedom today to you and me.
Na Mungu anatuweka huru leo mimi na wewe.
So I just want to encourage you, Christ is the ticket to freedom.
Nataka kukutia moyo leo, Yesu Kristo ndiye tiketi yako kwenye uhuru wako leo.
To get rid of the bad habits, the sin, the bad thoughts.
Uweze kutoka leo kwenye tabia.
Mbaya, kwenye mawazo mabaya,
is to know Jesus.
ni kumjua Yesu Kristo. Ujumuisho mlionao.
You do it through reading your Bible,
Mnaweza mkafanya hivyo kupitia Biblia, kupitia maombi,
through prayer, and through just being together with Him, worshiping Him.
Lakini pia kupitia kumjua yeye zaidi na kuwa pamoja naye.
Learn more about Him. Read your Bible.
Jifunze zaidi kumhusu yeye kwenye Biblia, soma Biblia.
You see that He is a nice friend.
Na hapo utaona kwamba ni rafiki mwema.
That God is slow to anger. God is slow to anger.
Ndio, Mungu ni mpole.
He's full of love.
Ni Mungu aliyejawa na upendo.
So read the Bible.
Soma Biblia.
Yes. So to get away from all this, know Jesus, know God, know the Holy Spirit.
Kwa hiyo njia pekee ya kutoka kwenye kutomjua Mungu wala kumjua Yesu wala kumjua Roho Mtakatifu,
I'm not going to make a long preaching today,
siendi kufanya mahubiri marefu
because I think this is a strong message.
kwa sababu naamini hii ni ujumbe mzuri na wenye nguvu.
And if I can leave this thought in you,
Kama nikiweza kuacha ujumbe huu kwako leo,
that God is full of grace today for you,
kwamba Mungu ana neema kubwa sana kwako leo,
then I am happy.
kwa hiyo nitakuwa na furaha.
You might be a sinner.
Unaweza kuwa mwenye dhambi.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi,
But God's grace is for me today.
lakini neema ya Mungu leo ni kwa ajili yangu,
And well, it's for you today.
lakini pia ni kwa ajili yako leo.
Yes, I want to end with reading Psalms. A psalm for you.
Nitaenda kumalizia
I love the Psalms.
kwa kusoma Zaburi,
I think it's like poetry.
kwa sababu naamini ni kama mashairi,
It's like songs you want to sing.
ni kama wimbo ambao unaweza ukaimba.
Maybe I would read them or write them a little different, use other words today if it was me writing.
Yes. Ndio, kuna namna ambavyo ningeweza labda kuimba kwa maneno tofauti kama ingekuwa leo mimi ndo nayeandika.
But I enjoy King David's thoughts and words. King David, who wrote the psalm, I enjoy reading his words.
Ndio, lakini nafurahia mawazo ya Mfalme Daudi aliyeandika kwenye hichi kitabu, alipojaribu kuimba nyimbo zake,
Try to sing his songs or read his poetry.
au namna ambavyo naweza nikasoma mashairi yake.
So I want to end with that.
Kwa hiyo nataka kuhitimisha kwa hili leo.
Psalm 103,
Zaburi 103
verse 10 to 12.
mstari wa 10 mpaka wa 12.
He does not treat us to our sin. Sorry, I'll try again. He does not treat us as our sin deserves, or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. As far as east is from the west, so far has he removed our transgressions from us.
Taenda kusoma Zaburi 103 mstari wa 10 mpaka wa 12. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Bwana asifiwe. Yes, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as far as east is from the west,
Kama ambavyo kuna umbali mkubwa kati ya magharibi na mashariki,
so far he removes our sin
ndivyo hivyo alivyotoa dhambi zetu
and he makes us righteous.
na kutufanya tuwe wenye haki.
Not because we deserve it, but only out of love.
Sio kwamba tunastahili, lakini ni kwa sababu ya upendo,
Because you are worth it.
kwa sababu unastahili, kwa sababu unastahili, na wote tunastahili.
I am worth it. And we are worth it. You are valuable.
Wewe ni wa thamani.
God, he loves you.
Mungu anakupenda.
His grace is for you today.
Neema yake ni kwako leo.
So I hope I can give you that encouragement.
Ni matumaini yangu naweza kukutia moyo leo
And that you go home with a smile,
kwamba urudi nyumbani ukiwa na tabasamu,
thinking, yes, Jesus is for me.
kwamba yes, Yesu Kristo ni kwa ajili yangu.
And if you struggle with sin, that you be encouraged to move on,
Na hata kama utapambana na dhambi, lakini uwe kuna mtu wa kukutia moyo kwamba unaweza kutoka kwenye dhambi na kuwa huru.
to get rid of it and have the freedom. Yes, I want to end with a prayer.
Nitaenda
And I'm going to pray in Danish.
Nitaenda kuomba Kidanish.
So you have a lot of Danish blessing.
Yes, ili muwe na baraka za Kidanish ndani.
God, he understands every language.
Mungu anaelewa lugha yoyote.
So I think he also understands my Danish.
Na natumaini pia anaelewa Kidanish.
Yes, okay. I want to pray for you.
Naenda kuombea.
Yeah. Himmelske Far, jeg takker dig for hver eneste menneske, der er herinde i dag her. Tak fordi du kender dem. Tak fordi du elsker hver eneste, der er her. Her, tak fordi din kærlighed, din nåde, den gælder hver enkelt af os her. At når det er, vi kommer til at synde, når vi tænker dårlige tanker og gør dårlige ting omkring andre, så vil du hjælpe os her. Vi ønsker at kende dig og være tæt på dig her, og jeg ønsker at velsigne hver enkelt, der sidder her. At de må få lov til at kende dig personligt og vandre sammen med dig, at du må være en ven, en far, en hjælper, en, der elsker dem her. De må få lov til at opleve din kærlighed her. Og også det budskab i dag må få lov til at sætte sig i hver enkelt hjerte, at du elsker dem, at din nåde, den er ny i dag, og den er nok for hver enkelt af dem, der sidder herinde. Hjælp dem, som er i synd, at de må få lov til at blive fri for det, at du må give dem, opmuntre dem til det, og sende mennesker på deres vej, som kan hjælpe dem her. Jeg velsigner dem, og jeg beder bare for al din velsignelse til hele den her kirke her i Singida her. I dit himmelske navn, vi beder Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Thank you.
Asante.
Okay.